Amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Ncha ni sehemu ya mwisho ya kitu kilichochongeka. Na katika methali hii ncha ya upanga hurejelea vita. Eti amani huja baada ya vita. Sasa iweje kwamba tutapata amani baada ya vita? Ukiangalia jamii nyingi ambazo zimewahi kupigana, utapata kuwa baada ya vita basi palitokea haja ya kuwa na kikao cha kutafuta suluhu, labda wenyewe ama wakalazimishwa na watu wengine. Kukawa na kikao na suluhu ikapatikana. Sasa katika maisha yetu kuna baadhi ya watu ambao wanadhulumiwa, wanakosewa heshima, wananyimwa haki, lakini huwa hawana ujasiri wa kuwakabili wale ambao wanawadhulumu, eti wao wanataka amani. Hawa ndio ukumbusho kwamba amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Lazima wapate ujasiri wa kuwakabili wale wanaowadhulumu, na kwa kufanya vile huenda kutatokea vita. Na si lazima vita kama tunavyojua vita eti kupigana, hata yale makabiliano ni kama vita. Lakini baadaye wenyewe watapata kikao ama watu wengine watajua kuhusu vita hivyo na labda kuwataka wakae na kutafuta suluhu. Basi pale amani itakuwa imepatikana.